Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa tena kuweza kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe leo ni moja ya vikwazo vya maono au moja ya vikwazo vinavyozuia watu kutokufikia malengo katika safari ya maisha. Moja ya vikwazo vikubwa kabisa katika maisha yako, ukiachilia mbali shetani, ni aina ya watu wanaokuzunguka au aina ya watu ambao umewafanya kuwa sehemu ya maono yako. Hao nao wana mchango mkubwa sana wa kukufanya aidha ufikie ndoto zako ama ufe bila kuzifikia ndoto zako. Wacha nikukumbushe mfano mmoja katika maandiko. Wakati Mungu alipomwita Ibrahimu, alimwita yeye kama yeye. Mungu anapokupa maono, anakupa wewe kama wewe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu wakati Mungu anamuita atoke katika Uru wa Wakalidayo, ambayo ndio ilikuwa nchi yake. Anapomwambia ondoka, hakumwambia beba jamii yako uondoke nayo. Anasema toka wewe peke yako, toka wewe binafsi katika jamaa yako na katika mazingira uliyoyazoea, uende hata mahali nitakapokuambia. Kuna namna Mungu hawezi kufanya mambo makubwa maishani mwako ukiendelea kuishi na jamii fulani, ukiendelea kuishi na aina fulani ya watu, itamzuia Mungu kufanya kile anachokitaka. Maana yake Mungu alikuwa anataka kuanza ukurasa mpya wa maisha na Ibrahim. Mungu anataka kumfanya kuwa baba wa mataifa mengi. Mungu anataka kupitia yeye lizaliwe kabila ama taifa la Wayahudi. Mungu anataka kupitia Ibrahim ajitwalie utukufu mwingi. Na Mungu anaona Ibrahimu akiendelea kukaa katikati ya yale mazingira, siwezi kufanya kile nachokitaka kukifanya kupitia Ibrahim. Ndipo Mungu anamwambia toka sasa katikati ya hao watu, toka katikati ya hiyo jamii yako, uende mpaka mahali ambapo nitakuelekeza. Na wewe kuna namna Mungu hawezi kufanya kile anachotaka kukifanya kwa sababu ya aina ya watu waliokuzunguka. Na wewe kuna namna Mungu hatafanya mambo makubwa usipokubali kuachana na aina fulani ya watu. Aina ya hao watu wanaweza kuwa ni rafiki zako, wanaweza kuwa ni ndugu. Ninaposema kuachana nina maana gani? Maana yangu ni kwamba usiwafanye kuwa sehemu ya maono yako. Kuna watu ukiendelea kuwa nao, nataka nikwambie hutamsikia Mungu akikupa maelekezo ya kufanya mambo makubwa. Hebu ona Ibrahim alipong'ang'ana kuendelea na Lutu katika safari, kitu gani kilitokea safarini? Biblia inasema wakafika somewhere wakaanza kugombana wao kwa wao, yani wafugaji wa Ibrahim na wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu, pakawa na magomvi. Sasa Ibrahim anamwambia Lutu, ninakusihi tusigombane mimi na wewe, chagua, ukienda upande wa kuume mimi naenda wa kushoto, ukienda kushoto mimi naenda kuume. Alipoachana tu na Ibrahim, kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13, alipoachana tu na Lutu, sura ile ya 13 kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema ndipo Mungu akamwambia, inua sasa macho yako uone mahali hapa pote nitakupa wewe. Maana yake kuna namna kama angeendelea kung'ang'ana kwenda na Lutu, kuna vitu angevisikia Mungu anasema naye. Sikiliza nikwambie wewe, kuna watu umewafanya kuwa sehemu ya maono yako, umewasogeza karibu, lakini hao ndio wanazuia wewe usione Mungu anafanya kwa ukubwa. Kwa nini? Si kwa sababu ni wabaya, kwa sababu kuna wakati Mungu anapokupa watu anakupa utembee nao kwa muda fulani. Narudia tena, Mungu anapokupa watu anakupa utembee nao kwa muda fulani, sio utembee nao milele. Hebu sikiliza nikwambie, kuna watu Mungu atawaleta maishani mwako, itakupasa kutembea nao ndani ya wiki tu na uwaache. Yaani maana yake walikusudiwa ndani ya wiki wakusogeze kwa jambo fulani. Kuna watu utakutana nao na itakupasa kutembea mwaka mmoja na uachane nao. Maana yake Mungu aliwaleta wakusogeze ndani ya mwaka mmoja. Kuna watu wataenda nawe hata miaka 20, kuna watu wataenda nawe hata miaka 15.
Lakini lazima ujue kwamba ziko nyakati, kuna mahali ukifika lazima uachane na aina ya hao watu na uende tena ngazi nyingine. Niliwahi kuzungumza huko nyuma, narudia tena leo kwamba si kila mtu anayekuja maishani mwako ukafikiri unatakiwa kuwa naye milele. Na hapo ndio unakuta mtu kang'ang'ana, halali, anakosa amani kwa sababu mtu fulani hafanyi vile anavyotaka. Sikiliza, shida sio yeye, shida ni kwamba umefika wakati hawezi kufiti kwenye maono yako tena. Haya, anapokuwa hawezi kufiti tena kwenye maono yako, ukilazimisha kuendelea na watu ambao hawafiti kwenye maono yako, hawatambui ukubwa wa kile ulichokibeba ndani, tarajia maumivu na utarajie kudumaa na kubaki hapo ulipo. Ukitaka uweze kufanikiwa, lazima kuna aina fulani ya watu inapobidi kuacha, unawaacha hata kama ina maumivu, unawaacha tu. Si rahisi, lakini unawaacha ili Mungu akusogeze. Ili pata picha. Unadhani wakati Ibrahimu anaachana na Lutu alikuwa na maumivu kiasi gani ndani ya moyo wake? Ikumbukwe kwamba Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake. Anaachana naye mtoto wa ndugu yake kabisa. Lazima ndani kulikuwa na maumivu, lazima ndani kulikuwa na kujisikia vibaya, lakini kwa faida ya maono haikuwa na namna, ilikuwa lazima waachane. Kuna watu hata kama inakuuma, hata kama inakuletea maumivu kiasi gani, huna namna. Ili uweze kufika pale Mungu anataka ufike, itakugharimu tu kuachana nao. Narudia tena, itakugharimu kuachana nao hao watu ili ufike pale Mungu anataka. Uking'ang'ana nao, shauri yako, watafanyika tanzi, watafanyika kikwazo, utajikuta umebaki pale, hutakaa ufanye kile Mungu anataka ufanye. Mbaya zaidi, hawa watu ambao hawafiti kwenye maono yetu au muda wa kuwa na sisi ulishaisha, tunapoang'ang'ania, unajua vitu gani huwa hutokea? Sikiliza nikupe kisa kimoja katika maandiko ambacho wengi sana tunakifahamu, habari za Yona. Yona alipotumwa kwenda Ninawi, akakataa kwenda Ninawi, akafanya safari kuelekea Tarshishi. Kitu gani kilitokea? Wale watu waliokuwa ndani ya merikebu wamekaa na Yona, wasijue Yona si sahihi kwa safari yao, wasijue Yona ni mwiba kwa safari yao. Mimi nafikiri kama wangelijua hata kabla meli haijang'oa nanga, wangeweza kumdrop Yona, wangemwacha. Lakini hawakujua, kumbe wameambatana na mtu ambaye si sahihi kwa safari yao. Kitu gani kilitokea? Iliwagharimu hasara ya shehena na ilibaki kidogo kidogo sana, kidogo sana iwagharimu uhai wao, yani kifo. Kwa nini? Wameambatana na mtu ambaye si sahihi kwa safari yao. Kuna hasara unazipata maishani mwako, sio hata pepo, sio hata wachawi, ni kwa sababu ya aina ya watu ambao umeamua kuwafanya sehemu ya maono yako. Wamesababisha hasara, wamesababisha huwezi kuendelea. Fanya maamuzi magumu ya kuachana na watu ambao hawafiti kwenye maono yako, ili Bwana kusogeze hatua nyingine. Nasikia kuongea kwa mzigo kabisa. Hebu pata picha, wale watu hawangegundua kupiga kula na kura imwangukie Yona. Ninakuhakikishia wangeangamia baharini, wangekufa. Kwa nini? Wameamua kubeba mtu asiye sahihi. Na we kuna watu umewabeba kwenye maisha yako, si watu sahihi. Hao ndio wanakuletea hasara. Unafunga na kuomba lakini bado vitu haviendi. Unajaribu kujifanyisha kwa bidii sana, vitu haviendi. Shida ni nini? Unajaribu kutafuta mchawi, wala hakuna mchawi. Aina ya watu ambao umeamua kuambatana nao wamekufanya uwe hivyo ulivyo, wamekufanya upate hasara. Acha kung'ang'ana na watu ambao hawafiti kwenye maono yako. Fanya maamuzi magumu, piga moyo konde, waweke pembeni, endelea mbele na safari. Safari ni ya kwako. Hukuitwa na mtu. Hata Ibrahimu Mungu hakumuita na mtu, anamwambia toka tu wewe peke yako. Sasa inapofika mahali unaona huyu mtu nimetembea naye kwa muda fulani, lakini imefika some point, yani hawezi tena kufiti. Unajua hawa watu muda wao ukiishaga wakuwa na wewe, wanaanza vituko, wanaanza vurugu zisizo za kawaida. Sasa wewe mara nyingi unafikiri oh, shetani amekuja kutuharibia umoja. Si kila vurugu inayotokea maishani mwako kati ya wewe na watu fulani ni shetani. Zingine ni Mungu huziruhusu kwa sababu umeendelea kukaa katikati ya watu ambao yeye haoni tena kama wanafaa kwa kile alichoweka ndani mwako. Aya. Sijui kama kuna mtu atanielewa, lakini ni maombi yangu Bwana akupe kuelewa na hilo nalo. Kwa sababu maono huwa ni ya mtu binafsi, na maono mwenye kuyapigania ni wewe mwenyewe uliyepewa hayo maono. Sasa uking'ang'ana na watu ambao hawajajua kile ulichokibeba, matokeo yake kinachoenda kutokea ni hasara. Kwa hiyo fanya tu maamuzi ya kuwaacha, endelea mbele na safari. Na unapoenda huko mbele ya safari, Bado Mungu ameandaa namna nyingine ya kukusaidia. Bado Mungu ameandaa watu wengine watakao kushika mkono, kwa sababu maono sio ya kwako, maono ni Mungu ameweka. Mungu hawezi kuweka maono ndani yako asikupe watu wa kutembea na hayo maono. Mungu hayuko hivyo. Hiyo nimeiona mimi mwenyewe kwenye maisha yangu. Nimeiona mimi mwenyewe katika utumishi wangu wa muda mfupi. Mungu hawezi kuweka kitu ndani yako asikupe watu watakaobeba hicho kitu. Huwa haiko hivyo. Mungu anapoweka maono ndani yako tayari amewaandaa na watu wa kutembea na hayo maono. Wengine hata huwafahamu, wengine hata hawana ukaribu wote na wewe, lakini kwa ajili ya maono Mungu atawasukuma. Kwa ajili ya maono Mungu atawaleta. Maana yake ukiwa na maono ndiyo yatavuta watu wakuja kuyabeba hayo maono. Kwa hiyo usione shida kuachana na hao watu ambao hawafiti kwenye maono yako, ili uende ngazi nyingine na upate watu wanaofiti kwenye maono yako. Alafu sing'ang'ane kuwa na watu milele. Hapana. Watu ukiwa nao milele kuna mahali tu mtakwama. Unatembea nao, ukifika muda wao hawawezi kufiti na maono, unawaacha wewe unaendelea na safari. Pale tena utakuta wengine unatembea nao, wanafika mahali tena nao hawawezi kufiti na maono, unawaacha unaendelea. Yaani safari ya maono huwa iko hivyo. Wanaoweza kuvuta kumbukumbu ama kurudisha kumbukumbu nyuma watakubaliana na mimi. Tangu ulipoanza safari ya maono, iwe ya kibiashara, iwe ya kihuduma, iwe kwenye engo yoyote, utakumbuka kila hatua kuna watu ulikuwa unakutana nao, Na kwa kusema hivi simaanishi wadharau wale watu unapoachana nao, wala usiwadharau, waheshimu na kuwapenda, kwa sababu kuna namna nao wametoa mchango kwenye maisha yako. Kwa hivyo bado lazima uendelee kuwapenda na kuwaheshimu, lakini safari ya kimaono lazima waache wewe uendelee. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jihadhari usiwakumbatie akina Yona, watakutia hasara. Si watu sahihi kwa safari yako. Jihadhari usiwakumbatie akina Lutu, watakufanya usisikie kile Mungu anataka kusema na wewe. Kwa hiyo sasa anza kuangalia akina Lutu ambao umeamua kuchagua kutembea nao, akina Yona ambao umeamua kupanda nao kwenye merikebu. Je, ni watu kweli ambao unatakiwa kuambatana nao, au watakutia hasara ya kutupa shehena, au watakutia hasara ya kuua maono yako, au watakutia hasara ya kutokufika pale Mungu anapotaka? Ukigundua kwamba wanakutia hasara na kusababisha usifike pale Mungu anataka, unawaweka pembeni, maisha yanaendelea. Aya, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka House of Hope Worship Center ABC. Tuko hapo Mbezi Luis. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.